Karibuni katika siku ya Alhamisi ya juma la nne la Pasaka. Masomo yetu tunayotafakari ni kutoka Matendo ya Mitume sura ya 13 aya ya 13 mpaka 25 na somo la Injili kutoka Injili ya Yohani sura ya 13 aya ya 16 mpaka 20. Tusikilize Injili. Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Yohani. Utukufu kwako ee Bwana. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, amini amini nawaambia ninyi, mtumwa si mkuu kuliko bwana wake, wala mtume si mkuu kuliko yeye aliyempeleka. Mkiyajua hayo, heri ninyi mkiyatenda. Sisemi habari za ninyi nyote, nawajua wale niliowachagua, lakini andiko lipate kutimizwa, aliyekula chakula changu ameniinulia kisigino chake. Tangu sasa nawaambia kabla hayajatukia, ili atakapotukia mpate kuwaamini ya kuwa mimi ndiye. Amini amini nawaambieni, yeye ampokeaye yeye yeyote nimpelekaye anipokea mimi, naye anipokeaye mimi ampokea yeye aliyenipeleka. Neno la Bwana. Sifa kwako e Kristo. Wapendwa ndugu zangu, Kristo anawaambia mitume wake maneno haya, amini amini nawaambia ninyi, mtumwa si mkuu kuliko bwana wake. Maneno haya Yesu anawaambia wafuasi wake baada ya kuwaosha miguu siku ile anaposherekea Alhamisi Kuu. Anawaambia kuwa yeye aliye Bwana na mwalimu, kama amewaosha miguu, wanapaswa kutawadhana miguu. Ndipo hapo anapowaonya hawawezi kuwa wakubwa kuliko bwana mabwana zao. Lakini kwa maneno mengine anawaambia hata mabwana zao wanapaswa kushuka. Anayejiona kuwa mkubwa anapaswa kushuka kuja chini, kama alivyofanya yeye. Anaonyesha mfano. Yesu anawaosha miguu mitume na wafuasi wale na kuwatuma kupeleka upendo wa Mungu kwa wengine kama alivyowapenda wao. Kitendo walichokifanya ni kitendo cha upendo kwao wao, na pia wapeleke kwa wenzao. Ndipo anaposema, nimewapeni mfano ili nanyi mfanye vivyo hivyo. Hiyo ndiyo asili na maana ya wito wetu wa ubatizo. Tumebatizwa katika upendo wa Utatu Mtakatifu, na hivyo inatupasa kupeleka nuru hiyo ya upendo kwa wengine. Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu alikuwa mnyenyekevu, aliyejaa mapendo na mhudumu wa wote, ambaye tunaalikwa kufuata tabia na kuishi mfano wake katika maisha yetu hasa ya kiimani. Mmoja wa wafuasi wake aliyepata huduma hiyo kutoka kwa Kristo kwa karibu kabisa, aliyeoshwa miguu na Bwana wetu Yesu Kristo, aliyekula naye chakula mezani pake, alimsaliti. Huyu ni Yuda Iskariote. Yuda alikataa pendo la Mungu, alikataa kulieneza pendo lake Mwenyezi Mungu. Yesu mwenyewe analalamika, tuseme kwamba mmoja aliyeshiriki chakula changu amenisaliti. Yuda ni mfano kwetu sisi ambao tunakula katika meza ya Bwana, katika meza ya Ekaristi Takatifu, ambao tunashiriki sakramenti za kanisa, lakini kwa ubinafsi wetu Tunashindwa kutenda kadiri ya amri ya mapendo. Hatuko tayari kupeleka pendo la Mungu kwa wengine wala kuwatendea wenzetu katika upendo. Hayo yanatukatisha uhusiano wetu na Mwenyezi Mungu, uhusiano wetu na Kristo, uhusiano wetu na pendo lake Mungu. Yesu anatuambia kwamba anaambatana nao wote waliopokea zawadi yake ya upendo na walio tayari kuwashirikisha wengine upendo huo. Yesu anasema, yeye ampokeaye mtu yeyote nimpelekaye anipokea mimi, naye anipokeaye mimi ampokea yeye aliyenipeleka. Kwa maneno mengine, Yesu anapotuma baada ya kuwaosha miguu, anapowatuma mitume na wafuasi wengine, nanyi mfanye vivyo hivyo, anawatuma kupeleka pendo. Na hao pia wanatumwa kupeleka hilo pendo, wanatumwa kulistawisha. Na hivyo katika kufanya hivyo, wanamkaribisha Kristo kwa wengine, wanamkaribisha Mungu katika maisha yao na maisha wenzao. Kama wanafunzi wa Kristo, sisi sote tumetumwa kupeleka pendo lake kwa watu. Tunapovaa utambulisho wa Kristo kama wahudumu wa Injili, tunakuwa kweli mawakili na mabalozi wake. Anajifananisha na kujitambulisha kwa namna ya pekee katika maisha ya kila mmoja wetu, hivyo kwamba wale wanaotupokea wampokea yeye. Sisi tunapoenda kwa tabia zetu, kwa namna zetu za kusema, kwa namna zetu za kufundisha, tunampeleka Kristo, tunampeleka Mungu. Kwa kupokea upendo wa Kristo katika maisha yetu na kuwashirikisha wengine, tunafanya uwepo wa Kristo kuwa halisia kwa wengine. Hakuna wito mkubwa kama huu. Tumsifu Yesu Kristo.